We guys, Purity Langat ndio huyu tena ameuliwa huko Kitale. Wanawake nawaambia, we are not safe. Eh? We are not safe. So guys, according to Evangelist Mercy Nungari anasema, na hii imekuwa 17 minutes ago, anasema another woman found brutally murdered in Kitale. I feel for the innocent kid. Woi, Mungu wangu, ni deni gani tunalipa? Don't rest, Purity Langat, may your blood hunt them. Guys, muniambie tunaelekea wapi? Huyu ndio Purity mwenye ameuliwa huko Kitale. Acha tuone comments, tuone watu wanasema nini. Sasa sisi tumekosea wapi jamani? We? Aya. Lord have mercy. Woi mwathani. Kai, wamemuuliza nini sasa? Jesus, what is happening surely? This is too much now. Oh my, oh my. This is too much. Please, God, have mercy on your people. We need you, oh Lord, to intervene. May God have mercy on us. There is something going on in our country. Tunahitaji maombi. What is really taking place? The country is filthy, stinking like a stuck with innocent vibrant blood. Now this is too much. Dear Lord, take over. I pray the spirit of those killed. Hunt their killers and bring them to book. This is becoming too much. Not our country, Yaki. Jesus Christ, protect all over us. Kai, what is happening? This is saddened. Is it a crime to be a woman? Woi, sad. Watu wakulishwa nyasi sasa. This is too much, eh? Ngai witũ tũingĩre thama. We, hii imezidi sasa. Oye, the innocent child. Oh, Mungu wa Israeli, tuhurumie. This is too much. What is happening in Kenya? This is not business as usual. Sad to read this. God, protect this child. Lord, cover this child with your blood. Too young to go through this torture. Why people are not fearing God anymore? Taking life of another human. Why this? Wacha watuue watajirike juu sasa tutafanya. How will we know who to trust with our lives when we no longer feel safe even besides our own husbands? Nini mbaya na Kenya haki? Sasa tutaishi wapi Mungu wangu? What? God, please remember mercy. I'm sure nimeona TikTok post ya huyu alikatakatwa. Men are very happy that the boy child did the right thing. Ladies, ladies, it's been insane. May God protect us. Blood of Jesus to cover us. What's not happening? So sad. God have mercy. May God forgive us. Dear Lord, have mercy. Oh Lord, have mercy. So sad. Haki, where are we heading? We'll be locked out of these platforms just like South Sudan. It's too much, Lord. Kwani ni nyakati za mwisho, Mungu wangu? Ni mwisho wa dunia. We need to act fast now. Wish you saw today's Nation newspaper. 15 women have been murdered in the first 3 weeks of January this year. So sad. Oh God, remember this country. Ngai Mwathani. May God, my God, they will have peace. Haki Mungu wangu, ni nini tu hii tunalipia haki? Woi, mtoto wangu. Ngai, ni nini mbaya hii Kenya? Ngai witũ, nĩkĩ atumia marorie? We, it's getting worse.
Sasa mambo ni serious. We need one day peaceful walk. Tuzunguke hii Kenya tukiomba. Oye mtoto. Hii mauaji imezidi sasa. Lady, sasa hapa itabidi tumeita Mungu. Ladies, kabla watumalize. Walaaniwe. Kwani tumekosea nani? It's too much now. We need to be serious now. Hii imezidi. We, this is too much. Saa tuende wapi? Let's fight femicide. What is our role? Tag women life matters. Well, there is a spirit hovering the country and it's bloodthirsty. My people, keep safe. Humanity has gone to the dogs. May God have mercy. Ui, this is too much aki. Ui, Mungu, wanawake wanaisha jamani. We, it's like kuna oda ya female organs. Na watu ni siasa tu wanapiga. Hapo kwa comment huwezi ona mtu wa kwao. Siasa. Wanawake tutaisha. Ui, women. Manzi, I think Kenya sasa tunahitaji a national prayer day to seek God's intervention to these murders. We are losing wanawake wengi to these murders. Tena chunguza. Yule mama wa SHA pia she has been mercilessly arrested in hospital. Christians, it's high time we start taking prophecies seriously. If we are told to pray for our nation, kindly let us do so. The devil and his agents wako ground. Ni nini inaendelea? What's happening? Oh God, have mercy. What about the child? Oh yeah, guy. Guy witu. Tuigore thaya. So guys, huyo ndio Purity mwenye ameuliwa. May Lord have mercy on us. We, this is too much aki. So sad aki. Painful. Kai, woye. Ngai mwathani. Sasa huyo mtoto mwenyewe amebaki ni mdogo. Ah. Ladies please, wacheni kutumia pesa na mali na jasho ya wanaume, alafu mnatafuta mipango ya kando. Vifo mingi zinaletwa na hiyo wanaume, na hiyo wanaume aliona venye amefanya kazi, alafu maisha unataka kupewa wengine. Please stop wasting men's and you will want. Huyo anaongelelea nini? So guys, what do you think about this dem? Aki wamemumaliza kabisa. Ona tu vile alikuwa mzuri. Sasa huyu mtoto atabaki tu akihangaika. Unajua hata hujui next ni nani, eh? Wewe utakuja hapa kwa comment section uongee vibaya, uongee vibaya na hata hujui kama next ni wewe. Sijui ni nini tunalipia. Hmm? Yaani left, right and center. Left, right and center. Eh? Within 3 weeks wanawake sijui wangapi ndio wameuliwa. Within a week, sorry, within a week. I think almost 10 ladies wameuliwa. Na ujua hawawezi peana exact number. Sasa sisi tunakosea wapi? Mara watu wanasema ati tunakula pesa za wanaume sijui nini. Sasa hata tukikula ni wapi imeandikwa tuuliwe surely? Hmm? Wanawake tutaisha haki. Sasa tutafanya nini? Anyway guys, let me know what you think about it at the comments. Don't forget to subscribe. If you have not subscribed, kindly we urge you to join our community. You can also join our membership. You can also grab our packs and also stickers, and we will really, really appreciate. So guys, allow me to end this video here, but let us pray for our country, especially we ladies. We need a lot of prayers and we need to dedicate ourselves before God. So guys, bye bye for now. See you in the next video. Kindly don't forget to leave your comment. At least we see what we can do, we as ladies, before tumalizwe. Bye.